Hivi Sky, kwenye hiki kizazi cha kidigitali, ni kitu gani ambacho kimemisi ambacho kizazi cha zamani kilikuwa kinapatikana hicho kitu?
Naam. Okay.
Ni kitu gani ambacho kinakosekana kwa kizazi hiki cha kisasa cha kidigitali?
Kizazi cha kidigitali kinachokosekana ni ule muunganiko wa watu kutegemeana. Ndo kizazi cha sasa ambacho kinamisi kwa mapana yake, kwa sababu watu wengi hawana ule muunganiko, hawana ile hali ya kutegemeana au kukutana pamoja kuzungumza. Unakuta mara nyingi watu wa kizazi cha kidigitali wakikutana wataongea kidogo, afu muda mwingi wanakuwa wamemakinika kwenye simu zao. Kwa hicho ndo kitu ambacho kinamisi ule muunganiko, lakini ile michezo ya kitoto ambao kizazi cha nyuma walikuwa wanaifanya haifanyiki. Kwa hiyo inatufanya tutafakari na turejee zile nyakati za nyuma.
Mm.
Mwaka 79, miongoni mwa makundi maarufu sana yanaitwa Supertramp, walitoa wimbo wao ulikuwa unaitwa The Logical Song. Logical Song ulikuwa ni miongoni mwa nyimbo ambazo zilikuwa zinahusisha nyakati za utoto katika makuzi ya watoto. Zile nyakati alikuwa anazihesabia kama dhahabu kwa sababu maisha yalikuwa ni paradiso na kila kitu kilionekana kuwa ni kizuri. Kwa hiyo kilichokuja kuonekana pale ni kwamba hili kundi lilikuwa ni kundi la mahadhi ya rock kutokea Uingereza. Wakaja na huo wimbo ambao ulikuwa unawakumbusha watu nyakati zao za utoto na kukumbusha matukio ambao waliyafanya wakati wa utoto. Kwa hiyo yale matukio ambayo walikuwa wanafanya utoto na ile michezo ya kitoto ambao kwa zama hizi za sasa hivi haifanyiki, alikuwa ameirudia. Amerudia kuizungumza kwamba ilikuwa nyakati hizo zamani zilikuwa ni dhahabu. Sasa miaka 44 baadaye, mwaka 2024, David Guetta alikuja na wimbo ambao ulikuwa unaitwa When We Were Young, alimshirikisha Kim Petras. Kim Petras alikuwa anazungumza nyakati zile zile za utotoni. Kwa ukiangalia ile video ni watu ambao wanarejea zile nyakati za utoto na kukumbuka yale matukio muhimu kwamba wakati wa utoto hakukuwa na mashaka, hakukuwa na hofu tena, kwa sababu kila kitu kilikuwa sawa na kila kitu kilikuwa kimetengenezwa vizuri. Kwa sababu ukimwangalia vijana au watoto katika malezi ya zamani, wengi walikuwa wameungamanishwa na asili, yani kwa Kiingereza wanasema nature. Kwa nature ndo kilikuwa kifuniko kwamba kuna ile michezo mnaenda kucheza mtoni, mnaogelea, mnaenda porini, mnawinda ndege. Kwa hiyo unakuta hiyo michezo kwa watoto wa nyakati za sasa hivi hawafanyi. Wanaangalia katuni, lakini katuni zamani walikuwa wanaangalia, lakini ni familia chache sana zilikuwa zinaweza kuangalia katuni, lakini bado walikuwa wanajihusisha na michezo ya kitoto. Kwa hiyo hizi nyimbo zinatukumbusha kwamba tunapofanya malezi tukumbuke kwamba watoto wanahitaji kucheza ile michezo ya utoto kwa sababu inaboresha afya yao ya akili kuliko kutumia muda mwingi kwenye teknolojia, inadumaza akili zao, kwamba teknolojia sio mbaya ila tuitumie kwa kiasi.
Mm.
Au ulikuwa na lingine tena?
Hapana, nilikuwa nataka nijue hilo tu.
Ulikuwa unataka upate ufafanuzi kuhusiana na hilo.
Mm.
Basi nashukuru kwa muda wako.